Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya mchana wa leo ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga umeweza kufanya mabadiliko makubwa katika timu ya majadiliano na Kenya Kwanza, timu ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka, huku wakiweza kuteua viongozi hawa wengine kuweza kuongoza timu hiyo katika maongezi na Kenya Kwanza. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Majadiliano yajayo kati ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yamevutia watu wengi kutokana na maelezo mapya ya hivi punde. Wakenya wengi wamefuatilia kwa karibu hali hiyo na kumekuwa na ripoti mpya za mabadiliko katika timu ya Azimio la Umoja One Kenya inayoongozwa naye Kalonzo Musyoka ili tu kuimarisha utayari wao. Jeremiah Kioni amewezesha uteuzi huu. Ripoti zinaonyesha kuwa Jeremiah Kioni sasa amechaguliwa kuwa timu ya ziada ya kiufundi na kisheria kusaidia kushughulikia suala hilo. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa Azimio atakuwa na uwasilishaji thabiti na mkali mahakamani iwapo kutatokea matukio yoyote. Nikirejelea taarifa hiyo ya hivi punde kutoka gazeti la Nation Africa, Azimio appoints technical and legal team led by Ndaragwa ex-MP Jeremiah Kioni to support opposition side in joint dialogue with Kenya Kwanza. Hata hivyo, pande zote mbili sasa hivi zimethibitisha kuwa tayari ziko tayari kwa mazungumzo hayo. Hapo awali ilipangwa Jumatatu, majadiliano yalihairishwa hadi Jumatano ambayo ni siku ya kesho kwa ombi la Kenya Kwanza ambao walidai walihitaji muda zaidi kujiandaa. Huku hayo yakijiri, wawili hao wameahidi kuwa hakutakuwa na kupeana mikono, yaani handshake, tena baada ya kile kilichotokea wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe katika YouTube channel hii kwa taarifa zaidi.